Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto hii kwamba mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Falaq, nini maana yake, nini tafsiri yake? Kwa nakuomba usikize kwa makini sana ili upate faida kubwa sana. Asema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Falaq fa inna Allaha yadfa'u anhu sharra al-insi wal jinni wal hawami wal hasad. Anasema waman raa, kwamba mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Falaq, kama anasoma Suratul Falaq, basi fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yadfa'u anhu sharra al-insi, Allah atakuondoshea shari za watu, waljinni, na Allah atakuondoshea shari za majini, walhawami, na Allah atakuondoshea shari za maangamizi, walhasadi, na Allah atakuondoshea shari za mahasidi. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma qul a'udhu birabbil falaq, basi yadfa fa inna Allaha yadfa anhu sharra al-insi wal jinni, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea shari za majini na shari za watu, walhawam, na shari za maangamizi, hutopata majanga, hutopata mabalaa, walhasadi, lakini pia Allah atakuondoshea shari za mahasidi. Kwa watu wote ambao walikuwa wakiota ndoto kama hii lakini hawajui tafsiri zake ni nini, basi tafsiri yake kama ni hiyo. Tumwombe Allah tufanye wepesi, tuwe ni wenye kuota ndoto nzuri, lakini tukiota ndoto mbaya, Allah atuepushe na shari za vitu hivyo. Hii ni fupi tana na ni nzuri pia, lakini tumwombe Allah tufanye wepesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi.